Live. Nikwambie tu kwamba leo hii niko pamoja na mgeni wangu anaitwa Kuja na Kushoka, Leonard Gabriel Kushoka. Niko naye hapa, yeye ni mkurugenzi wa Kuja na Kushoka Tools Manufacturers Companies. Nilikuwa naye hapa siku ya Jumatatu usiku katika kipindi cha Mada Moto tukizungumzia mada yetu tulikuwa tunazungumza, je, kuelekea Tanzania ya viwanda, je, viongozi wana nia ya dhati? Leo jibu tunalo, tunasema kwamba kweli viongozi nia wanayo. Ikumbukwe ilikuwa ni siku ya tarehe Jumatatu tarehe 11 tulifanya kipindi hicho usiku, tulifanya kipindi hicho usiku. Wakati tunazungumza usiku, Mheshimiwa January Makamba aliweza kuwasema kipindi hiki kupiga simu kama vile wewe unavyopiga, lakini akatoa tamko kwamba namhitaji huyo kijana aje nao siku ya Jumatano. Niambie, toka Jumatano hadi leo hii tunaona tayari kuna hatua kubwa zimechukuliwa na serikali yetu kupitia kiongozi mwenye dhamana. Leo hii tunavyozungumza, Kuja na Kushoka Tools Manufacturers Tools tayari wana certificate ya hati miliki. Hii ni certificate ambayo imetolewa na COSOTA ikionyesha kwamba sasa teknolojia ambayo wameweza kubuni na ambayo inawaletea tija na ambayo italeta tija kwa Tanzania na watu wote kwa upana wake. Sasa vijana hawa ama kampuni hii ambayo mkurugenzi wake naye hapa tayari wana hati miliki mkononi. Hii ni hatua kwanza, lakini bado kuna hatua nyingi atatuambia Mheshimiwa Waziri amesema atafanya kitu gani nao. Lakini kumbuke pia nilitoa wito kwa wewe kijana ambaye ni mbunifu. Wewe kijana ambaye ni mbunifu unaweza kubuni kitu ambacho nadhani unakitengeneza kwa gharama nafuu ambayo italeta tija, kwa sababu itatoa ajira, utafanya kazi, utapata tija yako. Tafadhali utawasiliana na mimi katika kipindi hiki cha Baragumu ama kipindi cha Mada Moto. Nitakuita mezani hapa ili tuonyeshe viongozi waweze kuchukua hatua. Kumbuka, unaweza kuwa unajua kitu lakini umejificha huko uliko, alafu unasema serikali hainioni, haiwezi kukuona. Tuko hapa tumesema kwamba hii nchi yetu wote. Sisi kama vyombo vya habari, sisi kama Channel 10 tutakuexpose, tutakuweka hadharani viongozi wa kuona, na baada hapo tunaamini kabisa yaliyotokea kwake ndugu yetu Leonard yatatokea huko pia. Haya Leonard, karibu sana. Na hongera kwa haya yote uliyopitia, na hatimaye sasa una certificate ya kumiliki, kwa maana hati miliki, kwamba teknolojia hii inaonekana ni ya kwako, hatatokea mtu mwingine yote ndani ama nje ya Tanzania akaanza kuitumia teknolojia hii, na kama atatokea basi hiyo kwa ridhaa yako, kwamba umesema kwamba huyu mtu anaweza akatumia teknolojia hii.
Asante, nashukuru.
Hebu maneno ya kwanza kabisa kuzungumzia kumshukuru Mheshimiwa Waziri na watu wote, watu wa COSOTA wa kupatia huduma hii kwa haraka ndani ya siku 3 tayari mkononi una certificate. Karibu.
Yeah, of course. Na nitumie fursa hii kwanza kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Waziri January Makamba na timu yake kwa ujumla kwa kazi walioifanya, inanitia moyo na kuona kwamba hakika tutafika tunakotaka kwenda.
Ndio.
Nikianzia hapo nimepata mafanikio makubwa sana kwa kuona tayari hivi sasa na hatimiliki kama alivyokwisha kusema mtangazaji. Itasaidia kwa wengine pia kujua kwamba unapobuni kitu na kinaonyesha manufaa, unapokuwa na hatimiliki unakuwa unatambulika kisheria. Lakini pamoja na hivyo, ni katika kumshukuru Mheshimiwa Waziri, siku alioniita alinikutanisha na wataalamu upande wa mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli tulikaa pamoja na majukumu mengi, lakini tulitumia zaidi ya saa nzima kuongea, kufanya kikao, kujua kitu gani mimi ninachofanya. Na aliponiuliza serikali inataka ilifanye nini, kila nilichomwambia alikubaliana nacho, japokuwa kuna vitu vingine kama changamoto ambazo zinatakiwa na, lakini kwa ushauri wake sasa tumefika sehemu ambapo unaweza kusema hakika tunachokitaka upande wa mazingira.
Ndio
Na kwa siku ile, kwa sababu niliongelea kwa eneo kubwa upande wa masuala ya tumbaku na kuona ni kwa asilimia gani tumbaku inamaliza misitu na ni eneo linalomgusa. Kwa hiyo waziri kwa jitihada zake amefanya alichokifanya na ataendelea kufanya kama jinsi alivyoniambia, na ninaamini hivyo. Tukiendelea kwa mfano kazi ninazozifanya mimi binafsi, nampongeza waziri, lakini kazi yangu mimi ninayoifanya hii na iliyonileta hapa inagusa takriban wizara sita. Cha kwanza katika swala hilo nilipokuja kuongelea tumbaku, nahusika moja kwa moja na Wizara ya Mazingira ambayo Mheshimiwa Makamba anaiongoza. Lakini pia upande wa kilimo na mifugo, ninaposema natengeneza mashine za kuongeza thamani ya mazao, Ni pamoja kwamba na hayo majiko ambayo yanaonekana hapo wanayatumia sana wakulima. Kwa hiyo kwa upande wa pili, Wizara ya Kilimo inatakiwa kuhusika katika shughuli hizi inazozifanya. Ukiacha kilimo, kuna viwanda, kwa sababu katika kuzalisha viwanda vidogo vidogo nitahusika kwa njia moja au nyingine. Kwa mfano, tulipokuwa tunaongelea swala hili la uzalishaji mkaa mbadala, hadi hivi sasa na meseji zaidi ya 2300 kutoka siku ile ya Jumatatu tulivyoongea, na simu zaidi ya 600, kiasi cha kwamba hadi hivi sasa kidogo hata afya yangu naiona nimeshikwa na mafua na nini, pamoja na jiji lenyewe ili kuwa na hali ya hewa sio nzuri ya ukaa unaosababishwa na ukataji wa miti na kutokupanda miti, na ndio maana sisi tumejikita katika kuhakikisha miti haikatwi. Sasa ina nani kama hivyo. Kwa hiyo ukija upande wa viwanda, tunasema tutazalisha viwanda vingi ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Magufuli anasema Tanzania viwanda. Viwanda anavyovisema Mheshimiwa Rais ndivyo hivi. Takriban kila mtu aliyenipigia simu alinionyesha hali ya dhati ya kuhitaji kupata mashine za kuzalisha mkaa, kupata mafunzo ya kuzalisha mkaa.
Haya, hebu leo asubuhi hii tuwalenge hao ambao walikupigia simu, hizo idadi ya simu umetaja, ujumbe unao ya kutosha. Hasa tuwalenge watu ambao wako Dar es Salaam. Mashine hiyo tunaiona ndio mashine ambayo inatengeneza mkaa bila shaka.
Yeah.
Unaweza ukaizungumzia kwa ufupi, halafu tuambie namna gani unaweza kuipata mashine hii na malighafi gani zinahitajika katika kutengeneza huo mkaa. Karibu.
Asante sana. Na kwenye swala la mashine hizi leo nitapata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Waziri, na kwa sababu alishanipa fursa kwamba ninachoona naweza kumshauri kuhusu sekta hiyo nifanye.
Ndio.
Alinipa muda na alinipa nafasi kwamba muda wowote nikiwa na wazo jipya nifanye. Nimefikiria, simu ninazozipata ni nyingi, wengi wanataka kupata elimu na nini. Sasa nitaenda kwa mheshimiwa kumuomba angalau wakazi wa Dar es Salaam wakati nipo basi wakusanywe pamoja, itolewe kama semina elekezi ya kujua jinsi gani wanaweza wakatumia taka zinazozalishwa katika jiji la Dar es Salaam zikawa malighafi, zikawa biashara, ikawa chanzo cha kipato. Especially Dar es Salaam, kwa haraka haraka, kwa idadi ya watu walionipigia simu, in case kama wanaweza wakajiorganize na kujiunga kwenye vikundi, unaweza kupata ni zaidi ya vikundi 30 vyenye watu watano watano vinaweza kupatikana. Sasa hawa watu watano watano ukisema nianze kuwapa elimu kwa mtu mmoja mmoja ni kitu ambacho kitanisumbua sana, kwa sababu inakatika simu inaingia simu, itakatika simu itaingia simu. Na especially tuliongea siku ile, hatutaki kuwanyima watu elimu ya uzalishaji wa mkaa, lakini kwa sababu ni elimu inatakiwa yaandaliwe maandalizi ya kuitoa hiyo elimu, ambapo nikienda kuongea na mheshimiwa waziri tutaangalia tufanye nini. Kwa hiyo mashine kama hizo zinapatikana, tunazitengeneza sisi, lakini pia kuna mafunzo yanayotakiwa kufanyika ili mtu aweze kuzalisha huo mkaa, mafunzo ya ujasiriamali kuziendesha hizo biashara.
Hebu tuambie vitu gani ambavyo umeviona hapa baada ya kupita pita ukaona kwamba vitu hivi hapa ni malighafi katika kutengeneza huu mkaa.
Kwa mfano, baada ya kuondoka ile Jumatatu, nilipata fursa siku ya Jumanne kutembelea kwa ujumla jiji la Dar es Salaam, nikipita kwenye masoko na kupita maeneo mengine. Kwenye masoko tatizo lililopo ni dogo sana, wanachanganya taka kavu na taka zinazooza. Asilimia kubwa ya taka zinazokuja katika masoko ni vifungashio, ina maana yale ni majani. Kwa hiyo vifungashio vile ukiwaelekeza watu, ukitengeneza mazingira ya kufanya kwamba ile ni biashara, watu wanaziokota zile taka na kuziuza kwa ajili ya wewe kutengeneza mkaa, utafanya hata lile tatizo la kusema watu wanafanya usafi wana nani. Unakuja kukuta taka zingine zinazosumbua ni aina ya plastiki. Taka aina za plastiki kwenye carbonizer furnace yetu tuliyoitengeneza zinatumika kama stimulation, kwa sababu ili ufanye carbonization ya material utakayoipata, ili utengeneze mkaa lazima ufanye process ya carbonization. Labda kwa sababu naongea na Watanzania kwa ujumla, ni kitendo kile kile cha wanasema uchomaji mkaa, lakini si lugha rafiki.
Kwa mtazamaji ambaye hajui carbonization kitu gani, mfano.
Mkaa hauchomwi, na ukimwita mtu mchoma mkaa ndio inaletea ile hali ya kuleta dharau na watu wanaanza kukimbizana. Mkaa unatengenezwa, mkaa ni kiwanda na ni ndio maana ukija kuangalia, nilikuwa nataka kusema wizara zinazonigusa, kuna wizara ya nishati. Mkaa ni nishati ambayo inatumika kila siku na ni kwa asilimia kubwa. Hapa nchini tuna umeme, tuna gesi kwa ajili ya nishati ya kupikia.
Lakini kuna mkaa na kuni ambao inabeba zaidi ya asilimia 66. Asilimia 4 tu katika hawa watu milioni 48 ndio wanaotumia umeme na gesi, na asilimia 2 ndio wanaotumia umeme na gesi. Asilimia 98 wakazi wa Dar es Salaam na wakazi wa vijijini wote wanatumia kuni na mkaa. Sasa ukija kuangalia tatizo la ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa ni kubwa kuliko maelezo. Tuliongelea tatizo la ukataji miti kwenye tumbaku, lakini tumbaku nilisema hivi inakaushwa katika siku 60 tu ndiyo mkulima wa tumbaku anatumia hizo kuni. Siku 365 wakina mama wanatumia kuni na mkaa, na zaidi wanatumia kuni mama zetu wa kule vijijini. Sasa ni kitu ambacho kinatakiwa kujipanga, ni jinsi gani tutapunguza matumizi ya kuni. Huwezi kuzuia mkaa, huwezi kuzuia kuni, unatafuta njia mbadala. Kwa hiyo Dar es Salaam ikijitosheleza kwa kutengeneza mkaa, na hata kama ikishindwa kujitosheleza itapunguza matumizi ya mkaa.